Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi sana tunafahamu ile sakata la msanii Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan, namna ambavyo hao watu wawili waliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na walibishana kwa kiasi kikubwa sana. Tuliweza kushuhudia msanii Diamond aliweza kupanic na kuandika meseji nyingi sana kumwelekea msanii Mbosso Khan, lakini pia tunaweza kusema hao watu wawili mpaka dakika hii basi ugomvi wao bado unaendelea, hawajaweza kuwekana sawa na hakuna hata mmoja ambaye anatamani kushuka. Mbosso Khan anaona yupo sahihi sana kumshuku msanii Diamond kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kumtuma Baba Levo azungumze maneno kwenye mitandao ya kijamii kwa kusudi la kutaka kumshusha kimziki, lakini pia msanii Diamond yeye binafsi anaona yupo sahihi basi kuanza kutoa siri zote, ni nyimbo ngapi ambazo amemwandikia msanii Mbosso Khan, na bado Mbosso Khan anaendelea kuvimba kwenye mitandao ya kijamii na kuona kwamba msanii Diamond hana mchango wowote katika sanaa yake ya kimziki. Ni jambo ambalo limeendelea kushangaza sana watu wengi na ni jambo ambalo bado watu wengi wanashindwa kuelewa. E bana, hili swala ni kiki au ni ugomvi ambao upo serious kati ya Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan, huku ukiangalia Mbosso Khan ni msanii ambaye ameondoka katika record label ya WCB Wasafi bila ugomvi na msanii Diamond wa aina yoyote. Sasa Baba Levo katutokea wapi? Kaibuka huko alipoibuka na kuanza kusababisha ugomvi kati ya Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan. Ni jambo la kushangaza sana na tunaweza kusema mpaka dakika hii basi hao watu wawili bado hawajaweka mambo yao sawa. Kiufupi, msanii Diamond pamoja na Mbosso wameweza kutengeneza bifu na hatujui bifu hili basi litakwenda kuishia lini, kwa sababu yeye Mbosso Khan anadai hawezi kumvunjia heshima msanii Diamond, lakini Diamond bana ameamua kufunguka wazi kwamba Mbosso amemkwaza sana baada tu ya kuona kwamba ana uwezo wa kumtuma Baba Levo aje zungumze maneno ya kutaka kumshusha yeye kimziki, kwa sababu ukiangalia message za Diamond zilikuwa zinaendelea kumwambia Mbosso kwamba nikuonee wivu kwa kipi au kwa mziki gani ambao unauimba. Ni kama vile anadharau kile kitu ambacho Mbosso alikuwa anakifanya. Sasa siku ya leo bana, hii story imeweza kushangaza sana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Zari the Boss Lady alikuwa na interview huko South Africa katika media kubwa tu, ambapo Zari aliweza kuulizwa kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond pamoja na msanii Mbosso Khan. Yeye ni mwanamke ambaye aliwahi kuishi na msanii Diamond chumba kimoja, wakaishi mpaka wakafikia hatua wakapata watoto wawili. Hivyo basi huenda anamjua sana msanii Diamond, tofauti na ambavyo sisi binafsi tunamfahamu Diamond. Sasa Zari aliweza kuulizwa, unafikiri ni kwa nini msanii Diamond huwa anapenda kugombana sana na wasanii wake ambao wanaondoka katika record label yake ya WCB Wasafi? Ni kitu gani ambacho kinapelekea msanii Diamond agombane na hao wasanii? Kwa sababu ukiangalia Mbosso Khan ameweza kuondoka katika record label ya WCB bila shida ya aina yoyote, na mpaka kufikia hatua Diamond akaamua kumsamehe deni ambalo alitakiwa kulilipa. Ni kama vile aliamua kumuonesha msanii Mbosso Khan upendo mkubwa sana, lakini baadaye akaweza kutengeneza bifu za chini chini na kumtumia Baba Levo kuongea vibaya kwenye mitandao ya kijamii kwa nia tu ya kutaka kumshusha Mbosso Khan, na Mbosso akaweza kushtukia hilo swala na kuamua kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri ni kwa nini? Wewe kama mtu ambaye tunaweza kusema ni mzazi mwenzake, lakini pia mtu ambaye uliwahi kuwa karibu na Diamond, unamjua vizuri zaidi. Sasa Zari aliweza kujibu hili swali na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu kwa msanii Diamond bana, anadai Diamond ni mtu ambaye ni mbinafsi sana. Kitu cha kwanza, Diamond hapendi basi mtu ambaye amemlea au tunaweza kusema mtu ambaye amemsaidia katika sanaa ya muziki awe juu yake. Yani Zari ameweza kufunguka waziwazi na kudai kwamba huyu mzazi mwenzake ambaye ni msanii Diamond Platnumz basi hapendi sana wale watu ambao wanamzunguka wawe juu yake. Yeye siku zote anatamani sana awe king peke yake na wala hatamani mtu mwingine basi aweze kufanikiwa kimziki namna ambavyo yeye binafsi amefanikiwa. Lakini kitu kingine Zari aliweza kukiongea, alidai kwamba experience ambayo aliipata kipindi kile ambacho msanii Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, bana, aliona wazi kwamba Diamond ni mtu wa namna gani, kwa sababu ukiangalia Harmonize ilifikia hatua mpaka anadaiwa deni la milioni 800, sio jambo la mchezo. Diamond Platnumz aliweza kumwekea mkazo kwamba hawezi kuondoka bila kulipa ili deni. Na ukiangalia Zari anakuambia basi msanii Harmonize ilifikia hatua mpaka anaandika barua kwamba anaomba alipe kiasi nusu milioni 400, alafu baadaye atakapokuwa nje ya record label ya WCB basi atamalizia hiyo pesa. Lakini Diamond Aliendelea kukataa na kudai kwamba anataka pesa yake yote. Sasa ni kama vile Zari anakuambia alijifunza kitu kwa msanii Diamond kwamba ni mtu ambaye ukishatoka katika mikono yake au katika himaya yake basi anakuwekea sura nyingine kabisa, sura ya tofauti, sio kama ambavyo alikuwa anakuchekea kipindi ambacho ulikuwa karibu naye, sio kama ambavyo ataendelea kukufanyia vizuri kipindi ambacho ulikuwa karibu naye. Hicho ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady yeye anakuambia amejifunza sana kwa msanii Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kinaendelea kumuonesha Diamond ni mtu wa namna gani. Ukiangalia Mbosso ni msanii mzuri, ni msanii mdogo ambaye anafanya vizuri sana katika sanaa ya muziki. Sasa ni kwa nini Diamond aamue kumtumia Baba Levo basi kwa ajili tu ya kumharibia huyu kijana ambaye anajitafutia riziki zake? Zari the Boss Lady ameweza kukasirishwa na hicho kitendo na kuonesha ni kwa namna gani basi anachukizwa na hii tabia ya msanii Diamond ambayo ameendelea kuwafanyia wasanii wake ambao wanaondoka katika record label ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.